Hello and welcome to another episode of Kiswahili with Nancy, where we learn about Kiswahili and how to use it in our day-to-day activities. In today's lesson, we are going to be learning about the 14 most common Swahili phrases. These are phrases that you are going to encounter very commonly as you talk with native Swahili speakers, because they are words that are very common to the Swahili language. Okay, so let's start. 14 most common Swahili phrases. 14 most common Swahili phrases. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? What's your name? Unatoka wapi? Unatoka wapi? Unatoka wapi? Where are you from? Unatoka wapi? Where are you from? Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? How old are you? Una miaka mingapi? Unaweza nisaidia? Unaweza nisaidia? Unaweza nisaidia? Can you help me? Unaweza nisaidia? Can you help me? Usisahau ya kwamba maneno haya ambayo tunayasoma kwa leo ni maneno ambayo yana matumizi ya uzoefu kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo unapozungumza utajikuta unayatumia mara kwa mara ili kujieleza ama kuuliza swali. Unajua kuongea Kiingereza? Unajua kuongea Kiingereza? Do you know how to speak in English? Unajua kuongea Kiingereza? Do you know how to speak in English? Unahisi njaa? Unahisi njaa? Are you hungry? Unahisi njaa? Are you hungry? Unahisi kiu? Unahisi kiu? Are you thirsty? Unahisi kiu? Are you thirsty? Unahitaji usaidizi? Unahitaji usaidizi? Do you need help? Do you need help? Unahitaji usaidizi? Do you need help? Keyword: common Swahili phrases. Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Where do you work? Unafanya kazi wapi? Where do you work? Unanielewa? Unanielewa? Do you understand me? Unanielewa? Do you understand me? Unafanya kazi hapa? Unafanya kazi hapa? Do you work here? Unafanya kazi hapa? Do you work here? This marks the end of our lesson for today. I hope you've learned something new. Don't forget to practice what you learn, because practice makes perfect. The more you practice, the more fluent you become, the more you will be able to understand the language. Also, don't forget to leave a comment with what you would like for us to study next. Any questions you have, leave them in the comment section and I will get back to you personally as soon as I can. Also, you are free to share. You can share to your friends, share to your friends group so that they can also share and let's learn together. Please subscribe, turn on the notification button so that you can be notified anytime I post new content. You will be notified and you will be able to access the said new content. Goodbye.